Anatupenda sana rafiki zangu. Yesu habagui, Yesu ana dini, Yesu ana kabila, Yesu ana jamaa. Yaani yeye hayuko katika dini, yuko kama logo ya kafu. Kama ushaiona logo ya kafu, ni logo ambayo huku kuna mzani, mzani ipo katikati, huku kuna kitu cha uzito, kuna kitu cha uzito, zote zimebalance. Sasa Yesu kwa balance, hana dini wala kabila, na ndio maana wote ambao ni masinsela wanaokoka, wote ambao ni wachawi wanamwamini, wote ambao wamelaniwa bado Yesu Kristo anawapokea, wote ambao na mateso bado Yesu Kristo anawapokea. Yoyote yule ambaye Kristo amefunga maisha yake, bado Yesu Kristo anasema ipo chance ya mwanadamu kubadilika, ipo chance ya mwanadamu kutransformiwa, kwamba anasema kubadilishwa tena na kuwa kiumbe kipya. Rafiki zangu ambao mnasikiliza mahali hapa, ni vijana wadogo ambao tumeshika kipaza kuongeza habari za mfalme, habari za mwanaume mmoja aliyezaliwa katika nchi nzuri ya Israeli na katika kijiji kizuri cha Nazareti na katika mkoa mzuri wa Galilaya, pia ambao tunaenda kuleta hizi good news katika mitaa mizuri ya Kariakoo. Apostle Paulo anasema sitaionea haya Injili, maana Injili ni uwezo wa Mungu kuleta wokovu kwenye maisha ya mwanadamu. Alafu unajua nini? Very simple sana kumwamini Kristo. Ngoja nikupe story moja. Ukisoma katika